Almaarufu Pochi Nene, baada ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 kumiminiwa risasi alfajiri ya leo katika barabara ya Kuze eneo la Mji wa Kale, kaunti ya Mombasa. Ili Murshid Abdalla akemea idara husika serikalini kwa kupuuza visa vya uhalifu kutoka Mji wa Kale licha ya visa hivyo kuongezeka kila leo.
Ni mkazi wa Old Town, nimekuwa pale mapema, na kitu ambacho naweza kusisitiza, idara ya usalama ifanye uchunguzi wa kina, tujue hasa huyu kijana ameuliwa na nani na sababu ni nini, kwa sababu kuna speculation nyingi sana sababu za yeye kuuawa, na si mara ya kwanza vitendo kama hivi kutokea. Na problem ni kwamba kuna speculation kwa sababu hakuna conclusive investigations zinafanywa. Kama miezi miwili mitatu iliyopita, a high profile MP aspirant alitiwa risasi sehemu za Chuda, na mpaka leo hatuna habari yoyote, taarifa yoyote kuhusu nani muhusika na investigation imeendelea wapi. Na pasipokuwa na investigation halafu kukawa na prosecution, siku zote hizi war zitaendelea na watu watapoteza maisha yao, na itafika time hapa kila mtu ataanza kuchukua hatua kwa mikono yake. Idara ya usalama mimi naelewa kwamba iko perfect in terms of investigative ability. Kwa hivyo ni waangalie, wasione kwamba watu kwa sababu ni township ya Old Town wakaona kwamba ni mahali ambapo hapana maana kufanyiwa kazi yoyote, because that I believe is the attitude. Kwa hivyo wafanye bidii, wajue who is the culprit and they take action and they tell people action gani imechukuliwa and who is the person who is taken into custody na kushtakiwa.
Aidha, Salma Hemede kutoka shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika amerushia kidole cha lawama idara ya usalama kwa kuzembea kazini.
Tunajua wenye kutumia risasi ni mapolisi. Tunajua wenye kutumia gun na bullets ni polisi. Iwapo Taufik ameuliwa na bullets ambazo zimemshoot, then our assumption, the first thing is, are the police? Yes. Na ikiwa si polisi na ni wahalifu, then polisi watuambie ni kina nani. Kuna CCTVs, kuna eyewitnesses, kuna police station ambayo iko a few meters away. How can criminal gangs get into Old Town? Tuko na Central Police Station, wapite all the way waende bila kushikwa? If these are not the police, we don't buy these stories. Na kile sisi tunachotaka ni haki itendeke. If police are really serious about this, every other day kuna cases in Old Town, then they will go and get the CCTV footage, watachukua hizo cartridge ambazo ziko, because kuna zile ambazo zina serial numbers, and from there we want to know who did this, because we've had enough. Today is Eid, for God's sake. A Muslim boy haendi kuswali Idi, familia yake badala ya kula biriani ya Eid leo wala biriani ya mtoto wao ambaye kwamba amefariki, kijana wa miaka 27. This is too painful. It's too painful to bear. So what we want is whoever it is ambaye amefanya hiyo, serikali ichukue hatua mwafaka. We don't want to evoke any emotions kwa vijana. We know kwamba the next thing watakuja kushikwa waliomo na wasokuwamo in Old Town. Msako utaanza leo usiku and we are not ready. When a violation has happened, other human right violations itokee. We are not ready.
Kwa